Okay, guys, we all know that Chira amekufa. Sote tunajua kwamba Chira amekufa. Sasa licha ya Chira kukufa, hata hajamaliza wiki kwenye mochari, umeanza kupigania nani atasimamia mchango. What is wrong with Kenyans? We have lost a young soul, a famous TikToker. Badala watu wahuzunike kidogo, watu wameshaanza kupigana nani atasimamia mchango, sijui nani nani. Mumeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe hapa online. What is happening? Nikianza na Malisafi. Malisafi, you are not perfect, my friend. You are no longer perfect. Haukuwepo wakati wa Chira na ameshakufa pia, usiwepo brother. Chira ako na familia yake, usidhani ya kwamba kama wazazi wake walikufa alibakia kuwa orphans. Kuna lineage ya Chira watamzika. Tafadhali guys, wacheni kusumbua soul ya Chira. Chira mwenyewe alikuwa anateseka, magonjwa hapa na pale, hana makazi, kwao akienda hakuna mzazi, hakuna ndugu. Nyinyi mko hapa ni kung'ang'ania mchango wa Chira. Peter Kioi, you are such an important person kwa hii app ya TikTok. Tulia, mketi chini siku ya mazishi ya Chira ifike, then muongee. Prince Mwiti, licha ya kusemekana we ndio next, my brother, humble yourself down. You never know yule mwenye aliandika ile prophecy alikuwa nani na alikuwa na lengo gani. So Prince Mwiti, please cool down. Cool down. We still need you. Many people still need you in this app. Not only in this app, but even at home and in the village where you come from. Just cool down. Baba T, thank you for what you are doing. You've been there since Chira alikufa. Umeshughulika hapa na pale. My word kwa Prince Mwiti, mimi nitamwambia kwamba please Prince Mwiti, take concern with yourself, your family members and others. This TikTok has become toxic. Na ukijua kwamba TikTok imekuwa toxic brother, TikTok has become toxic. Na ukijaribu kuangalia hii TikTok imeovertake apps zote ambazo ilipata hapa. So when you are in TikTok, you must ask yourself that what is happening. Don't just wake up, fight your friend, and you become enemies for no reason. So, Mwiti, cool down. Baba T, you are so important. I just appreciate what you have been doing. Umejaribu sana mahali umeweza. Continue like that, lakini sikue ni kwamba unang'ang'ania pesa ya mchango. Achia mtu mwingine, mtu wa familia ya kina Chira asimamie hiyo mchango yake kama itakuwa. I wish mngechangia Chira akiwa hai. Hii vitu yote mnang'ang'ania na kuchanga jeneza expensive, sijui kuzikwa expensive, decent, sijui nini. It will not be of any importance to Chira. Chira has died. Nyako, please. You are such a figure here in this TikTok and plus all online content creators. We respect you. Licha ya scandal ambazo zimetokea, uchi wako umeanikwa online, tumeona. We are still here with you. Please respect everybody.
Respect regardless chenye yeye ako nayo, chenye hana, just respect that person. To the Google Nation, Google Nation, remember, you can't fight the whole app of TikTok as Google Nation. Guys, we all love everybody here. Let us create unity. Let us not be enemies. We are all created by God. We are all human beings. Let the online content creation bring enemy between the Kenyans. We are all Kenyans. Let us love one another. And let us unite together. Let us just be united, guys. What am I seeing in TikTok here? What is wrong? Who is Arua? Who is this Omote? Who is this Sialo? Sialo. Let me just talk to Sialo again. Sialo, you have been there. You have been supportive to other people. Just continue with your heart. Meanwhile, thank you, Chira. May you rest in peace.